30 kwa timu yako ya Young Africans.
Shukrani sana ndugu yangu. What a moment. Mimi kwangu mimi leo kulikuwa kuna shughuli kwanza ya ubingwa, shughuli nyingine ni ya goli la Stephane Aziz Ki dakika za jioni. Nadhani ile ndege ilivyoleta kombe ilipaswa kuondoka na mpira ambao Azizi aliutumia kufunga goli lake. What a moment! Tukiwa kiwanjani tunaangalia kwenye simu tunaambiwa Feisal amefunga mawili dakika ya jioni ya mwisho ya mchezo tumefunga goli. Oh yeah.
Leo kivumbi na jasho. Leo, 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 leo kivumbi na jasho.
Ni kitu gani kimewavutia katika siku hii ya leo?
Kilichotuvutia wa kwanza ubingwa wa 30, lakini speech nzuri ya rais wetu Engineer Hersi Said.
Tatu, goli la Aziz Ki, maana tulikaa juu msama kweli, mpenzi wa Mungu, na tumefurahi sana na goli la Aziz Ki.
Ndio
Yeah, tumepigiwa simu tumeambiwa Azizi alivyofunga goli, wale ng'ombe pale Jangwani wenyewe wamekubali kuchinjwa, wamepiga magoti, wamenyoosha shingo. Sasa kama ng'ombe wamekubali, we ni nani ukatae?
ndugu yangu,
Mnakesha mpaka kesho asubuhi kama mwenyekiti alivyosema.
Mpaka humu tu, humu tu, humu tu.
angalia, ngoja nikuonyeshe. Mbona huu mswaki hamna mafuta,
Leta mafuta, leta mafuta, leta mafuta, humu tu
Mpaka asubuhi.
tunakesha mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi,
Afu asubuhi kuna supu ng'ombe watano. Tukitoka hapo tunaendelea kwenye paredi, tuna enjoy maisha. Na niwaambie tu kuipenda Yanga ni kitu kikubwa. Leo umeona tunaingia uwanjani, tunaingia hapa sisi ambao tulikuwa tunagombania, tunaigombania Yanga kwenye shida, kwenye raha, kwenye mvua, kwenye jua, angalau tunapata neema, tunapiga picha na wachezaji wetu, medali. Upande wa pili viongozi wao na mashabiki ni mita, yani kama polisi na mwizi, mita 100 kule.
kilomita 100 bwana. Umesahau kuwakumbusha bwana, unapotuona hii ni kamati ya pale Jangwani.
Ndio.
Kuna mtu hapa wa kutengeneza chapati, kamati ya kugawa supu, nini ya vitafunwa. Ukija Jangwani ukiiona hii sura iombe supu. Ukija Jangwani ukiiona hii sura iombe chapati.
Kesho supu ne
Pengine hii itabaki kuwa ni kumbukumbu kati ya moja ya sherehe za kukabidhiwa ubingwa ambazo ziliwahi kufanyika katika ardhi ya Tanzania kwenu.
Of course yes, of course yes. Kila kitu kizuri kinaanzia kwetu. Hapa hatujamaliza, tunaelekea Zanzibar, tuna shughuli yetu kule.
Huko ndo tutauana.
Sasa ndo tunaenda kuuana. Tunataka msimu huu Yanga bingwa mara 30. Tumemfunga mtani goli 7. Mtani ni mwa tatu, yuko nafasi ya tatu. Kiatu kinaenda kwa Aziz. Yaani msimu huu mashabiki wa Simba walichoweza kupiga labda ni manati tu.
Yaani hawana chochote, hata nafasi ya pili tu ile ya kumbukumbu ya kubaki nao kichwani.
Ni mwatatu.
Yaani ni mwatatu. Nimesikia Azam wameshinda mengi, kwa hiyo nadhani mechi ya mwisho hata wangeshinda magoli mangapi Azam naye atashinda. Kwa hiyo wanaenda shirikisho.
Kwa hiyo
Kwa waliofeli, sio shirikisho. Kwa waliofeli. Kwa waliofeli.
Tunachotaka sisi Simba watuambie kwamba wao wanachohitaji ni nini? Kiatu cha Feisal apate au wao kuwa nafasi ya pili.
Waende Karume kuna dundo.
Wao wanachagua moja, wasio wanahangaika hangaika.
nataka ufahamu, ina maana leo mnalala wapi katika eneo hili la uwanja?
Jangwani, Jangwani babu.
Kuna kulala leo?
Mnakesha?
Tunakesha Jangwani, paredi linaendelea.
Kuna kesha
Sasa hivi Mario anaingia anakwambia tutalala kesho. Wewe unatakaje kulala sasa hivi?
Nasemaje? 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 Mabingwa, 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 mabingwa.
Mabingwa, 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 mabingwa.
Oya Kenya, sisi ni mabingwa, hatuhitaji kuchoshwa, tunahitaji kwenda kupumzika, kuendelea na ratiba nyingine za ubingwa. Kuna supu, kuna chapati. Kwa hiyo nadhani tafuta watu wengine wa Simba waulize machungu yao nafasi ya pili. Sisi mabingwa kama mabingwa, tuache tuenjoy mabingwa.